Aendelee kuliombea, kulilinda na kulibeba taifa letu. Na anapoendelea kuliombea, kulilinda na kulibeba taifa letu, anamwombea kila mmoja wetu, anaziombea familia zetu, analiombea jimbo letu, mkoa wetu, na anamwombea kila mmoja wetu baraka na neema za Mungu. Sisi sote tunaamini bila sala zake, bila ulinzi na maombezi yake ya daima, tusingekuwa kama tulivyo. Tumekuwa kama tulivyo kwa sababu ya ulinzi wake, kwa sababu ya sala zake, kwa sababu ya maombezi yake. Tumshangilie. Tunatambua kwamba kwa njia ya sala zake taifa letu linaendelea kudumu katika upendo, linaendelea kudumu katika amani, undugu na mshikamano. Leo tumekusanyika hapa Sukamahela kumwambia mama asante kwa yote unayotutendea bila hata kustahili. Naomba tumshangilie tena na tena, tusichoke. Lakini pia naomba katika adhimisho, tulikuwa na changamoto nyingi, katika taifa letu na katika dunia yote. Tulikuwa na janga la korona. Dunia yote iligubikwa na janga la korona, ugonjwa ambao ulileta taharuki, ulituletea hofu, na kama tunavyofahamu hata kanisa sehemu nyingine lililazimika kufunga makanisa, kwa ajili ya hofu ya ugonjwa huu. Na kama mnavyofahamu ugonjwa huu ulileta taharuki kwa kila mmoja wetu, na tunafahamu hata kama mtu alikuwa anapiga chafya tu, tayari kila mmoja anakimbia anamwacha peke yake. Na kama ulikuwa kwenye basi unaachiwa basi, na kama mlikuwa mnakula unaachiwa chakula, kila mmoja anakimbia. Kwa hiyo ulikuwa ni ugonjwa ambao umeleta taharuki kubwa. Nimefuatilia hata katika historia, sidhani kama kanisa Katoliki liliwahi kufunga makanisa, lakini mwaka huu kanisa lilazimika kufunga sehemu fulani fulani kufunga makanisa. Kwa hiyo sisi leo, ndugu zangu mahujaji tuliokusanyika hapa Sukamahela, tumshukuru Bikira Maria kwa kulivusha taifa letu salama kutokana na ugonjwa huu hatari wa korona. Mama wa Mungu ni afya ya wagonjwa, yeye ni afya ya wagonjwa. Kwa hiyo muda wote yupo nasi, anatubeba katika hali zote. Yeye ni mama mwenye huruma. Yeye ni mama mwenye huruma. Baba Mtakatifu Francisco mwaka huu ameongeza hiyo sifa nyingine ya Bikira Maria kuwa ni mama mwenye huruma, mama wa matumaini, makimbilio ya wakimbizi. Lakini huruma ya Bikira Maria haikuanza na Baba Mtakatifu Francisco kuongeza kwamba yeye ni mama mwenye huruma. Yeye ni mama mwenye huruma tangu alipotungwa mimba. Yeye amekuwa na hiyo zawadi ya huruma. Kama tunavyofahamu, mwaka huu tulikuwa na uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge na madiwani. Bikira Maria ametubeba, uchaguzi umepita vizuri, tumwambie asante na tumshukuru kwa makofi. Kwa hiyo na kuombewa na mama wa Mungu.
Yeye amekuwa karibu nasi, amekuwa akisali nasi na amekuwa akimsifu Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia mama asante kwa yote, asante kwa upendo wako, asante kwa ukarimu wako. Baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake waliopigania uhuru wa taifa letu, ili Mwenyezi Mungu awasamee mapungufu yao na kuwafikisha kwenye ufalme wake wa mbinguni. Sisi sote tunafahamu mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sidhani kama nitakuwa nimekosea kusema kwamba Mwalimu alikuwa na ibada kubwa sana kwa Bikira Maria mama wa Mungu, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Na ndio maana mnaona uhuru huu umepatikana tarehe 9. Tarehe 8 ni sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Na uhuru umepatikana usiku wake, kwa sababu Mwalimu Nyerere alijikabidhi bila kujibakiza kwa Bikira Maria mama wa Mungu mkingiwa dhambi ya asili, na mama huyu akatuombea katika tarehe yake, tarehe 8 usiku huo huo uhuru ukapatikana. Naomba tumshangilie Mungu. Kwa hiyo ili Bikira Maria mama wa Mungu amkaribishe mbinguni, kwa sababu tunakwenda mbinguni kwa njia ya Mama Maria. Tunakwenda mbinguni kwa njia ya Bikira Maria mama wa Mungu. Mtakatifu mmoja alisema, sijui kama kuna mtu atafika mbinguni kama asipopitia kwa mama Bikira Maria. Walikuwa na ibada kubwa kwa Bikira Maria wote, kisoma wote walimkimbilia Bikira mwana.